Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, watu aina saba watakuwa chini ya kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo jua lake ni kali sana. Yauma tudna shamsu min ruusil ibad, siku ambayo jua litateremshwa baina ya watu na jua dhiraa moja. Walkullu ya'raqu biqadri ma qaddamu, na watu watazidi kuzama na kuzama tena na tena katika majasho yao siku hiyo kutokana na matendo walioyatanguliza kwa Mola wao. Mtume anasema ni watu aina saba ambao watakuwa chini ya kivuli siku hiyo. Mtu wa kwanza, Mtume anasema imamun adil, kiongozi mwadilifu, kiongozi aliyechaguliwa kwa matakwa ya watu na yeye akawaongoza watu kama anavyotaka Mungu na mtume wake. Basi tunza yake kiongozi huyu siku ya Kiyama ni kuwa chini ya kivuli siku ambayo jua lake ni kali sana. Wapo viongozi wengi waliotupigia mfano, na bila shaka kama tutaangalia mfumo wa maisha walioishi viongozi hawa, basi bila shaka tutakwenda salama salmini katika utawala na uongozi wetu, na tutakwenda kukutana na Mola wetu kwa salama na amani. Tukija upande wa Umar bin al-Khattabi, bila shaka utakuta katika utawala wake ni adala iliyoenea, uadilifu wa hali ya juu sana, kiasi kwamba alikuwa anasema lau atharatul baghlat fil Iraq akhafu an yasalani Allah lima lam tuslih laha tariqa ya Umar. Alikuwa anasema naogopa sana kama mnyama atavunjika mguu katika Iraq kutokana na ubovu wa barabara, basi naogopa kuulizwa siku ya Kiyama na Mola wangu, Umar, kwa nini hukuzitengeza vizuri barabara ili wanyama wapite kwa salama na amani? Jiulize, kiongozi aliwaonea huruma mpaka wanyama, vipi binadamu wenzake? Umar ibn al-Khattabi alipokuwa anashikwa na njaa, tumbo linakoroma linapiga kelele, alikuwa akilishika tumbo lake na kusema sawiti au la tusawiti lan tadhuqa lahma hatta yashba atfalul muslimin, tumbo langu piga kelele, koroma, lakini katu hutoonja nyama mpaka nihakikishe watoto wa Kiislamu wote wamekula nyama. Viongozi hawa waliangalia kwanza maslahi ya watu, maslahi ya jamii, na baadaye ndo wakajiangalia wao. Lakini tofauti na viongozi wengi wa karne hizi, wanaangalia maslahi yao kwanza, ya watu wao na jamaa zao, halafu jamii inakuwa mwisho kabisa. Kwa hali hiyo, kiongozi duniani umebeba mzigo, na mzigo huo huutui mpaka mbele ya Mola wako, na ukienda kwa Mola una masulia makubwa uliyoyabeba kutokana na mfumo uliowaongoza nao watu.